Wewe nakuwa dereva mzuri kipikipi. Wewe naam.
Sio kipikipi, pikipiki.
Wewe taendelesha vizuri kipikipi.
Mimi mtaa mzima huu anajua kwamba dereva Mr. Maswala mimi ndio bora kwenye swala la kuendeshaji pikipiki. Kama unavyonijua.
Taona kwa sababu pale taanduka taapiga kama nani ushandu taajua kishandu. Wewe na la wewe tapiga
Imamu ana maneno sana. Sasa hapa ni 7,000 kutoka hapo Bunju mpaka hapa.
7,000 kipikipi Bunju mpaka hapa pikipiki.
Pikipiki. Eh.
Sasa mimi tatumia kwa mtandao.
Utanitumia kwenye mtandao?
Naam.
Kwani mtandao ndio umekuleta hapa au mimi ndio nimekuleta?
Wewe nani mimi tatumia kwa simu.
Ah bwana Imam bwana hebu acha. Mimi familia yangu yenyewe jana. Hebu ninipe hela bwana na Imam bwana.
Mimi tatumia wewe.
Ah, utanitumiaje mimi kwenye simu na kati mimi nataka keshi, unanitumia wewe unanipaje mimi kwenye simu?
Wewe nasema nini?
Ah ah. Mimi usio kunipandishia. Mimi maswala ya ushehe huko kwenu. Naomba nilipe hela yangu. Mimi sasa hivi mafuta yameshakuwa hali ngumu. Mchele umepanda bei, wewe unataka kunanijia hela kivipi?
Tasema jambo moja.
Eh.
Kullu shay sadaka, kila shay moja inakuwa sadaka. Mungu taalipa wewe.
Nakwambiaje? Mimi usitaki unielezea mambo, nataka hela yangu bwana shehe, mimi haraka haraka.
Wewe nakuwa mkali.
Shehe unanichanganya unajua.
Nakuwa mkali.
Shehe una
Nakuwa mkali. Taageuza nguruwe. Taageuza nguruwe.
Sasa huu mchango unachukua wa nini bwana shehe bwana hebu mwaga.
Tatumia kwa simu hapana tumia.
Basi unanitumia kwenye simu.
Hiyo naisha.
Ah, basi unanitumia.
Panda kipikipi. Panda kipikipi. Ondoka. Dawa yenu naatisha. Hapana aina, hapana nguruwe, hapana nini.
Ah, huku wapi?
Huku. Huku.
Unajua Kago?
Huku. Nyie bora naafika, bora naafika.
Wewe.
Naam. Wewe huyu nauma sana, tauma sana.
Ah, huyu anaondoka huyu Kago. Huyu anaondoka.
Eh?
Hebu sikia, chukua simu, wapigie watu wa maturubai, pigia na watu wa viti. Pamoja na Nzengo, iambie kabisa moja kwa moja kwa mzee Rubani hapa, fasta fasta.
Maturubai alisema kule atatoa ofa.
Watatoa ofa. Basi wapigie watu wa viti.
Na
Nyie na akili.
Huyu anaondoka, huyu ni wakufa, huyu hawezi kupona.
Taondoka nyie taataka mtu na nyie na akili.
Oh, hebu mwambie basi huyu vipi huyu?
sikiliza, yani huyu achukui muda.
Huyu achukui muda, hali yake ni mbaya, hawezi kupona.
Nyie na
Huyu ataenda wapi?
hapana, nyie na akili.
Huyu ninapomwona aombi hata maji basi.
Ah! Anaondoka. Umesikia roho yake? Huyu ni wakufa.
Tayari.
Kwa nyie na
Nisikilize basi. Watu wa mapambo walisema na wenyewe watatoa bure pamoja na watu wa viti, si ndio?
Ofa. Ngoja kwanza.
Basi wapigie hata hawa watu wa miko pamoja na masufuria waweze kufika pamoja na buffet.
Wa buffet. Wa buffet.
Msiba kwenye ukoo wenu unakujaga watu wangapi? Tuandikishe tujue mapema.
nyie taafurahia mtu na afariki. Sasa ugonjwa wake.
Huyu atakufa, hawezi kupona.
Sasa ugonjwa wake taamishia nyie na nyie taalala kama hivi. Nyie sina afurahi mtu na nani?
Yaani si ugonjwa wake uhamishie sisi.
Taamisha ugonjwa wake kwangu.
Basi kapona.
Unajua Kago, shukuru Mungu wiki tumepata kazi kwa sababu misiba tulioisababisha sisi 30 na misiba kujitakia wao ilikuwa ni kama 37. Kwa hiyo miwili emergency.
Miwili ya emergency.
Wewe mbona natia aibu mimi?
Yaani nasema hivi, kama umenichoka baba, sipui niache. Yaani siwezi kuona mwanaume unabwabwaja unaongea misifa. Kingine huna hela. Tunaongea nini?
Wewe hapana zurura kama mbwa hapana mwenyewe.
Tunaongea nini? Tunaongea nini sasa?
Nasema nini? Wewe tuliko ujinga kabisa.
Hebu niache bwana.
Wewe na mtu ujinga kwa nini hapana mwenyewe? Kwa nini hapana tulia nyumbani kwako na zurura kama mbwa hapana mwenyewe?
Basi katafute mwanamke unayemtaka wewe.
Eh?
Utafute mwanamke unayempenda.
Wewe hapana zurura kama mbwa sikuwa.
Mimi ndio nimeshindikana. Wewe unanitaka nini? Super.
Na aleta ujinga.
Kago, nilikwambia ukatafute vyumba tuhame ukaning'ang'aniza. Kwani ungekaa Buza ingekuwaje Kago?
Tatizo nani madalali, tatizo madalali kama
Yaani Kago, shida unakuwaga mtu wewe uelewi. Sababu hii sio mitaa ya kukaa, sasa huku tunaishi wapi?
tatizo dalali.